Saa 12:30 Afrika Mashariki, Afrika ya Kati imetimia saa 11:30 jioni. Natumai umeshinda vyema msikilizaji popote pale ulipo. Karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Caro Robi.
Hujambo msikilizaji, nami ni Skola Kisanga nikiwa hapa Dar es Salaam.
Tulionao katika Dira ya Dunia.
Rais wa Uganda amempandisha cheo mwanaye Muhoozi Kainerugaba kuwa jenerali wa jeshi, huku Uganda ikijitenga na kauli ya Jenerali Muhoozi dhidi ya taifa la Kenya.
Hakuna anayeuliza amiri jeshi mkuu kwa nini amefanya mabadiliko. Ila tu sisi ni kupiga saluti na kutii amri na kufanya na huyo aliyoweka.
Hatua ya Korea Kaskazini ya kufyatua kombora la masafa ya kati kuelekea Japan lalaaniwa na jumuiya ya kimataifa.
Bunge la Kenya lachelewesha kuundwa kwa kamati za bunge hadi pale itakapoamuliwa ni nani kiongozi wa chama kilicho na wabunge wengi, huku muungano wa Azimio pamoja na Kenya Kwanza ikilumbana kuhusiana na hilo.
Utafiti huo tukapata 72% walisema hawana uhusiano mzuri na baba yao. Wengi wa hao walisema kwamba wana baba kabisa. Wengine walisema kwamba wanajua baba lakini kwa umbali.
Na uchunguzi wa BBC Africa Eye unaangazia athari zinazokumba watoto wanaokuzwa na mzazi mmoja, huku nchini Kenya ikitajwa zaidi ya theluthi moja ya watoto hukuzwa na mzazi mmoja.
Viwanjani, timu ya taifa ya soka ya walemavu Tanzania yatinga hatua ya 16 bora, na leo ni usiku wa ligi ya mabingwa Ulaya. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni habari za dunia, msomaji ni Martha Saranga. Marekani na Korea Kusini zimefanya majaribio ya silaha zake za angani kujibu jaribio la Korea Kaskazini la kurusha kombora la masafa marefu kuelekea Japani. Wakuu wa utumishi wa Korea Kusini wamesema zoezi hilo lililohusisha ndege 4 kutoka kila upande lilionyesha nia ya Seoul na Washington kujibu vikali tishio kutoka Pyongyang. Kumekuwa na shutuma kimataifa kuhusu jaribio la kombora la Korea Kaskazini la kwanza kuelekea Japani katika kipindi cha miaka 5. Waziri wa ulinzi wa Japani Yasukazu Hamada amesema nchi yake itachukua hatua yoyote ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kujibu mashambulizi. Ujumbe kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS umewasili Burkina Faso na unatarajiwa kukutana na kiongozi mpya wa kijeshi Ibrahim Traore. Aliipindua serikali Ijumaa katika mapinduzi ya pili nchini humo mwaka huu yaliyotokana na kuongezeka kwa ukosefu wa usalama, huku kukishuhudiwa mashambulio kadhaa ya wapiganaji wenye itikadi kali za dini ya Kiislamu. Ujumbe huo wa ECOWAS huenda ukamwomba kiongozi huyo mpya kuendelea kufuata mapendekezo ya awali ya kuandaa uchaguzi mkuu kufikia mwaka 2024 katikati. Kundi dogo la waandamanaji katika mji mkuu wa Ouagadougou, baadhi wakiwa wanapunga bendera za Urusi hewani, wametoa wito kwa ECOWAS na Ufaransa kutoingilia katika masuala ya nchini humo. Ushawishi wa Urusi umekuwa ukiongezeka katika baadhi ya mataifa yanayozungumza Kifaransa barani Afrika, hususan Mali na katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mkuu wa polisi katika eneo la Indonesia ambako kulishuhudia ajali mbaya siku ya Jumamosi ameomba radhi kwa maafa hayo. Nico Afinta, mkuu wa jeshi la polisi Java Mashariki, amesema amesikitishwa na mkasa huo na kwa mapungufu ya kiusalama yaliyojitokeza. Takriban watu 125 walipoteza maisha wakati mashabiki walipokanyagana wakitoka uwanjani baada ya polisi kuwarushia mabomu ya machozi. Msemaji wa polisi nchini Indonesia, Albertus Wahyurudhanto, ameuambia mkutano wa waandishi wa habari huko Malang, Java Mashariki, kwamba matumizi ya mabomu ya machozi hayakujadiliwa kabla ya mechi kwa sababu kuwasafirisha wachezaji kuingia uwanjani kulifanyika kwa usalama.
Mkuu wa polisi wa Malang hakuamuru umati wa watu kutawanywa kwa mabomu ya kutoa machozi wakati wa mkutano huo uliofanyika saa 5 kabla ya mechi. Katika mpango huo, wachezaji wa kandanda walipaswa kuletwa nje na magari ya polisi ya Barakuda. Hakika si kawaida kimataifa kwa sababu kwa kawaida wachezaji wa soka husafirishwa kwa mabasi ya klabu zao, lakini ilikuwa kwa sababu za kiusalama. Hata hivyo, kiuhalisia magari ya Barakuda hayakuweza kutoka nje kwa sababu ya umati wa watu.
Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Umoja wa Mataifa umeongeza msisitizo wake juu ya misaada kupelekwa Pakistan kudhibiti ongezeko la magonjwa baada ya mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika miongo kadhaa. Umoja wa Mataifa umesema taifa hilo lina uhitaji wa haraka wa zaidi ya dola milioni 800, mara tano ya ombi la awali. Pakistan inakabiliwa na dharura ya kiafya ambapo mamia kwa maelfu ya watu wanaishi katika mazingira yasiyo salama katika kambi za muda zisizo na maji safi ya kunywa. Pia umetabiri kwamba kutakuwa na ongezeko la njaa katika miezi ijayo kutokana na kwamba bado mafuriko yangali hayajapungua katika maeneo mengi. Muhammad Abdul Shakur ni mkuu wa taasisi ya Al-Khidmat inayotoa misaada nchini humo. Anasema idadi kubwa ya watu bado wanahitaji msaada.
The number of people affected in this disaster is 1.5 times more than the total population of Australia.
Idadi ya watu walioathirika na janga hili ni 1.5 ya zaidi ya idadi ya watu wote Australia. Idadi kubwa ya watu wapo mitaani wakitafuta vyakula, malazi na dawa, na wakati huo huo uharibifu uliofanyika ni kwamba wakati maji yanapungua ni vigumu kwao kufikia nyumba zao kwa sababu nyumba zote zimeharibiwa.
And at the same time, of course, the devastation is of the nature that when water is now going down, it's difficult for them to reach to their homes because
Wasichana 13 wameokolewa nchini Zambia ikiwa ni zaidi ya miezi 6 baada ya kutekwa nyara ili kulipwa fidia. Video zinazoonyesha mmoja wa watu waliotekwa nyara akipigwa zilikuwa zimesababisha polisi kufanya operesheni ambayo hata hivyo haikufanikiwa kuwapata wanawake hao. Esther Luambano na maelezo.
Jirani aliyesaidia kuwaokoa mateka hao amesema alikuwa akifuatilia mieleka katika televisheni mjini Lusaka aliposikia mtu akirusha jiwe kwenye lango. Alipofika nje, alimkuta mwanamke akiomba msaada. Alikuwa ametoka kupiga ukuta wa nyumba ya jirani. Majirani walitumia shoka kuvunja lango na walishtuka kukuta mateka wengine 12 waliokuwa katika hali ya kufadhaika, wanawake wa umri kati ya miaka 17 na 28. Swala la utekaji nyara halijawahi kusikika nchini Zambia hadi pale video ilipoibuka takriban miezi 6 iliyopita ya msichana anayeitwa Pamela akiomba msaada huku akishambuliwa na watekaji wake. Hakuna aliyejua kwamba alikuwa akishikiliwa na wengine 12.
Na bunge la Ulaya limeidhinisha kwa uwingi sheria mpya kwa nchi za Umoja wa Ulaya ambapo kampuni pinzani zinazotengeneza simu za rununu na tabiti zitalazimika kutoa kifaa cha namna moja cha kuchajia. Hatua hiyo itakayoidhinishwa kufikia mwaka 2024 itafanya kiunganishi cha Android USB kuwa katika kiwango cha EU. Sheria hizo mpya zitaathiri sana kampuni ya Apple ambayo ingehitaji kubadilisha aina yake ya kifaa cha kuchaji simu za iPhone na vifaa vingine. Sera hiyo bado inahitaji kuidhinishwa na nchi wanachama katika Baraza la Ulaya, lakini wachambuzi wanasema hatua hiyo ni kufuata utaratibu tu. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Martha Saranga. Karibu tena msikilizaji. Jioni hii uko nami Caro Robi na mwenzangu ni Skola Kisanga. Matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika visiwani Zanzibar kupitia Zenji FM, Uganda ni Voice of Karamoja, Kenya tegea sikio kupitia Gulf Radio na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni. Vile vile yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili.
Naam, asante sana mwenzangu Caro Robi. Moja kwa moja tuanze na taarifa tulizokuandalia ambapo Rais wa Uganda Yoweri Museveni ambaye pia ni amiri jeshi mkuu amempandisha cheo Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mwanawe kuwa jenerali. Uteuzi huo umekuja wakati serikali ya Uganda ikitoa msimamo wake baada ya kuzagaa mjadala katika mitandao ya kijamii ulioibuliwa na mwana wa rais huyo wa Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba katika ukurasa wake wa Twitter, ambapo alisema kwamba itamchukua yeye na jeshi lake wiki 2 kuteka mji mkuu wa Nairobi. Kauli hiyo hata hivyo haikuwafurahisha baadhi ya Wakenya. Haikujulikana hata hivyo iwapo mabadiliko hayo ya sasa ya uongozi jeshini yanahusiana kwa namna yoyote na mjadala huo mitandaoni katika siku mbili zilizopita. Isaac Mumena na taarifa kamili.
Rais Yoweri Museveni amefanya mabadiliko katika jeshi la UPDF. Mabadiliko hayo yamemuondoa katika wadhifa wa kamanda wa kikosi cha ardhi kama anavyoelezea msemaji wa jeshi la UPDF Brigadier Felix Kulayigye.
Ni ukweli thibitisha kwamba kuna mabadiliko yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa nchi na ambao ni Amiri Jeshi Mkuu wa jeshi Jenerali mstaafu Yoweri Kaguta Museveni. Amepandisha Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba akapewa cheo cha General kamili, alafu akatolewa kwa kuwa kamanda wa jeshi la ardhini, akabakisha wadhifa wa kuwa yeye ni mshauri wa rais kwenye kazi maalum. Alafu Jenerali Muhoozi amebadilishwa na Meja Jenerali Kayanja Muhanga ambao amepandishwa hadi cheo cha Lieutenant General, na kawa yeye sasa hivi ndiye atakuwa anaongoza jeshi la ardhi. Hakuna anayeuliza amiri jeshi mkuu kwa nini amefanya mabadiliko, ila tu sisi ni kupiga saluti na kutii amri na kufanya na huyo aliyoweka.
Mabadiliko haya yanakuja muda mfupi baada ya Jenerali Muhoozi kutoa matamshi ya kutatanisha kwenye mtandao wake wa Twitter kuwa jeshi lake lina uwezo wa kuteka mji mkuu wa Kenya, Nairobi, katika muda wa wiki mbili. Mapema Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Uganda ilitoa taarifa kuhusu matamshi ya Jenerali Muhoozi kuwa serikali haizungumzi mambo yake ya kidiplomasia katika mitandao ya kijamii na Uganda ina uhusiano mzuri na majirani zao Kenya. Imeongeza kuwa mataifa hayo mawili yamekuwa na ushirikiano mkubwa katika masuala mbalimbali. Msemaji wa jeshi la UPDF Brigadier Felix Kulayigye amefahamisha BBC kuwa hakuna anayeweza kuvunja uhusiano wa Uganda na Kenya. Anaelezea tena.
UPDF sio jeshi la mtu, ni jeshi la nchi. Halafu tuna uelewano na nchi ya Kenya wa hali ya juu. Ushirikiano wetu na majirani wote sasa ni mzuri vyema. Hakuna haja hata ya kuzungumzia vita. La tatu, Mheshimiwa Rais Ruto yuko njiani karibu anafanya ziara rasmi nchini. Sasa je, tunawezaje kuanza kufikiria tena mambo ya vita ikitokea wapi?
Baada ya kuandika katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, watu wengi wameshangaa matamshi ya Jenerali Muhoozi. Baadhi ya viongozi wa siasa wamelitaka jeshi la UPDF kumchukulia hatua za nidhamu na kumpeleka katika mahakama ya kijeshi. Anaelezea kiranja wa kambi ya upinzani bungeni Nambeshe John Baptist.
Na kama huyu Jenerali Muhoozi ameandika hiyo mambo na anajua vizuri Afrika Mashariki, by now angekuwa amedhabiwa. Na wacha tuangalie vile ako mtoto wa mwenyekiti wa hii nchi ashike Kenya ama apige Kenya, inamaanisha vitu nyingi mno, sababu ye ni jenerali mzima na tena ana cheo ile ya forces za infantry, which means ana uwezo ya command, anaweza command ile jeshi. Sio, na hii sio wakati ya mwanzo kuandika vitu ya upuzi kama hii, na hakudhabiwa.
Hii siyo mara ya kwanza Jenerali Muhoozi ameandika katika mtandao wake wa kijamii habari za utata katika kanda. Aliandika kuunga mkono wapiganaji wa Tigray wanaopigana na serikali ya Ethiopia. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Naam, Korea Kaskazini imerusha kombora la masafa ya kati juu ya anga ya Japan ikiwa ni kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 5 iliyopita. Mamilioni ya wakazi wa kisiwa cha kaskazini cha Hokkaido wameonywa kusalia majumbani au kutafuta maeneo salama zaidi kwao. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Hizo ni sauti za ving'ora pamoja na sauti kupitia vipaza sauti katika wilaya ya Shimokita kwa ajili ya kutoa angalizo kwa raia. Kombora hilo limeanguka katika bahari ya Pacific. Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida amelaani uanzishwaji wa shambulio hilo na kudai kwamba ni kitendo cha kizembe. Waziri wake wa ulinzi Yasukazu Hamada amesema kombora hilo limeenda umbali mrefu kuliko kombora lolote lililowahi kurushwa.
今回の弾道ミサイルが約1000km に及 ぶ高度に達し、約4600キロ飛翔したこと等を踏まえれば、当該弾道ミサイル は中距離 弾道 ミサイル以上の射程を有 する弾 道ミサイルであったものとみら れますが、北朝鮮は 過去4 回、火 星12 の中距離弾道ミ サイルを発 射 して
Ukweli ni kwamba kombora hili la wakati huu lililokuwa na mwinuko wa kilomita 1000 na kuruka kama kilomita 4600 inamaanisha kwamba kuna uwezekano likawa na uwezo wa angalau kombora la masafa ya kati, yani RBM. Hapo awali Korea Kaskazini ilizindua kombora kama hili kwa takriban mara 4. Umbali unaokadiriwa kwamba wakati huu tangu liliporushwa hadi lilipoanguka huenda ukawa ndio umbali mrefu zaidi kuwahi kutokea ikilinganishwa na siku za nyuma za kombora ambalo lilirushwa kaskazini.
最長であったと考えられます。
Amesema Japani itaamua namna ya kujibu mapigo.
こうした状況を踏まえ、いわゆる爆撃能 力も含め、あらゆる選択 肢を排除せ ず検討し、今後とも防衛 力の抜本的な強 化に取り組んでまいりますし、今後とも 防衛力の 抜本的な強化に取り組んでまいります。
Kwa kuzingatia hali hii, tunaendelea kuchunguza namna zote, ikiwemo uwezo wa kujibu mapigo na sio kukataa chochote ambacho tunapoendelea kufanya kazi ya kuimarisha uwezo wa ulinzi wetu.
Katibu mkuu wa baraza la mawaziri la nchi hiyo Hirokazu Matsuno alisisitiza matamshi ya waziri mkuu.
これまでの弾 道ミサイル等の 度重なる発 射も含め、一 連の北 朝鮮の行 動は我 が国、地域 及 び国 際社会の平和 と安全を脅かすも のであり、我が国 を 含む 国 際社会 全体にとっての深刻な
Vitendo vya Korea Kaskazini, ikiwa ni pamoja na kurusha makombora ya masafa marefu mara kwa mara, ni tishio kwa amani na usalama wa nchi yetu, eneo na jumuiya ya kimataifa, na ni changamoto kubwa kwa nchi yetu na jumuiya nzima ya kimataifa. Aidha, urushaji wa makombora hayo unakiuka sheria ya azimio la Baraza la Usalama.
このような 弾道ミサイル関連する安保理決議に違反するものです。
Baraza la Usalama la Kitaifa la Korea Kusini limeelezea kuwa ni uchochezi mkubwa. Uzinduzi huo ni watano katika siku za hivi karibuni kwa Korea Kaskazini.
Kaskazini kinyume na azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la kupiga marufuku kurusha makombora. Leonard Mubali, BBC.
Naam, ni taarifa yake Leonard Mubali hiyo kuhusiana na shambulizi hilo la Korea Kaskazini kuelekea Japan ambalo limelaaniwa vikali sana na jumuiya ya kimataifa. Msikilizaji, kumbuka kwamba matangazo haya yako pia moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Hapo kuna taarifa kemkem kuhusiana na mtoto wa Museveni apandishwa cheo siku moja baada ya machapisho yake tata mtandaoni. Lakini vile vile pia kuna taarifa hapo kuhusu chakula cha GMO ni nini hasa. Lakini kama wewe ni mpenzi wa spoti, kuna John Mikel Obi kuitosa United na kuichagua Chelsea ulikuwa ni uamuzi bora zaidi maishani mwake, anasema hivyo katika masuala ya michezo. Msikilizaji, na unaweza kutuachia ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili kama alivyofanya Mudi Mabegi wa Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi. Asante.
Ni saa